Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 24, kipindi cha kawaida cha mwaka B wa Kanisa, ambapo leo kanisa linaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Mathayo Mtume na Mwinjili. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 7 na aya ya 11 hadi ya 13. Na Injili inatoka katika kitabu cha Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 9 aya ya 9 hadi ya 13. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipokuwa akipita, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona, waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, wala walio hawawezi. Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu, familia ya Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, ambapo Mama Kanisa anatualika kutafakari wito wetu wa kumfuata Mungu katika utakatifu na kutazama mwenendo katika miito tulioitiwa. Leo Mama Kanisa anatuonyesha mfano wa kuigwa wa maisha ya Mtakatifu Mathayo Mwinjili, anayeitikia wito wa Bwana bila ubishi wala kusita. Anaitikia pasipo kubugudhiwa na wadhifa wake katika jamii, mali zake na zaidi dhambi alizokuwa nazo. Mtakatifu Mathayo anaona matumaini makubwa kwa Mungu. Kwake mali, wadhifa wake na dhambi zake hazimzuii kuitikia ndiyo katika huruma ya Mungu. Anayaacha yote pasipo kuogopa, kwa kuwa aliyaona yote kwa Kristo. Aliamini kuitikia wito wa Kristo na kumfuata Kristo atayapata yote aliyoyaacha. Ndugu zangu, kabla ya kuongoka kwa Mtakatifu Mathayo Mwinjili, alikuwa anajulikana kwa jina la Lawi wa Alfayo, na alikuwa ni mtoza ushuru au mtoza kodi, ambapo kwa kizazi cha sasa tungeweza kusema alikuwa ni mfanyakazi wa TRA katika pwani ya Galilaya. Tumesikia katika Injili kwamba alipokuwa katika shughuli zake za kila siku, ndipo Yesu anamuita na kumwambia nifuate. Na kabla hajamwambia nifuate, anamtazama kwa kitambo. Ndugu zangu, tendo hili la Yesu kumtazama na kumuita huyu Lawi katika maisha yetu ya kila siku ni kama linatukumbusha kuitikia wito wa Mungu wakati wowote, kwani Mungu anatutazama kwa upendo na ana mpango na maisha yetu. Inawezekana tumekaa katika meza za shughuli zetu mbalimbali, lakini saa ya Mungu ikifika, atakapotuambia mwanangu, nifuate katika wito huu, tuwe tayari, tuwe wakalimu, tuwe tayari kuyaacha yote na kuisikia sauti ya Mungu. Tumesikia jinsi ambavyo Wafarisayo walilalamika, kwa nini mtu huyu anakula na kunywa na wenye dhambi? Inawezekana hawa jamaa walikuwa wanamshangaa Mathayo kwamba inawezekanaje aache kazi yake yenye ujira mkubwa, tena awagawe maskini mali zake ili amfuate huyu Yesu ambaye hakuwa hata na sehemu ya kuegemeza kichwa chake. Katika hili Mathayo anatufundisha kutafakari juu ya vikwazo vinavyotufanya tushindwe kuitikia wito wa Mungu.
Na tutafakari vikwazo hivyo. Je, ni fedha kama alizokuwa nazo yeye, au ni wadhifa tulionao, au ni kuogopa macho ya watu wengine katika jamii? Haya yote Mathayo aliyashinda kwanza kwa kugawa mali na fedha hizo kwa wahitaji. Wapendwa, jibu la Yesu kwa Mafarisayo katika swali hili ambalo wanawauliza wanafunzi wake, natamani liwe swali kwetu. Narudia tena, jibu ambalo Yesu analitoa kwa Mafarisayo hawa ambao walikuwa wanamshangaa, inawezekanaje ale na wadhambi na watoza ushuru, natamani kwetu ligeuke kuwa swali. Tujiulize ndugu zangu. Yesu aliwajibu Wafarisayo akiwaambia, wenye afya hawamuhitaji daktari, bali walio wagonjwa. Tujiulize, maisha yetu yanamhitaji Yesu aliye tabibu wa kweli, au tu wenye afya kiasi kwamba hatumuhitaji tena Yesu? Hali ya familia zetu ikoje? Je, familia zetu hazimuhitaji Yesu? Jumuiya zetu za kitawa, mahusiano yetu na wenzetu katika jamii yana afya, hayamuhitaji Yesu? Viongozi wetu wa dini na serikali, uongozi wetu una afya kiasi kwamba haumuhitaji tena Yesu? Maisha yetu katika nyanja mbalimbali yana afya kiasi kwamba hayamuhitaji Yesu? Kwa kweli ndugu zangu, jibu letu sote litakuwa ni hapana. Tunamhitaji sana sana Yesu aliye tabibu wa kweli katika maisha yetu. Turudi katika jamii zetu, tufanye tathmini ya maadili ya jamii zetu, utawala katika nyanja zote, kuanzia serikalini, kanisani, misikitini, yaani uongozi mzima wa dini na serikali, uongozi katika familia zetu. Nadhani sote tutagundua kwamba kunao ugonjwa mkubwa sana wa mmomonyoko wa maadili, mauaji, kudhalilishana, ndoa za jinsia moja, sera zinazotaka kuhalalisha mambo ambayo yanapingana na maadili katika jamii zetu. Haya yote tutakuja kugundua kwamba ni magonjwa makubwa ambayo yanamhitaji Yesu. Katika kipindi chetu ni kipindi ambacho binadamu mwenye nguvu ya kimadaraka au kiuchumi au kiteknolojia amekuwa ni kiumbe hatari sana kinachotisha zaidi hata ya simba mwenye njaa kali. Kwani mwanadamu mwenye sifa hizi za kiuchumi, kimadaraka na kiteknolojia hathamini tena utu wa binadamu mwenzake. Leo hii watu wanauawa, watu wanasafirishwa kama bidhaa, watu wanauzwa kama bidhaa na baadaye wanauawa pengine na viungo vyao kutumika katika shughuli mbalimbali. Binadamu anamuua binadamu mwenzake. Binadamu haoni tena utu. Tutazame utoaji wa mimba, kudhulumu uhai wa viumbe ambavyo Mungu ameviumba. Tutazame udhibiti matumizi mabaya ya vitu ambavyo vinahatarisha uumbaji kwa wanawake kama vidonge, vipandikizi na mambo hayo yote, ikidaiwa kwamba ni uzazi wa mpango. Wote huo ni uuaji. Kwa hiyo binadamu amegeuka kuwa adui wa binadamu mwenzake. Je, katika mazingira haya hatumuhitaji Yesu? Ndugu zangu, injili ya leo inatudai majiundo na mabadiliko ya ndani, ya kina na ya dhati, hasa ya kuacha tulio nayo na kumfuasa Yesu kama alivyofanya mwinjili Mathayo. Yesu anatualika kama alivyomuita mwinjili Mathayo katika dhambi zake, katika mapungufu yake. Kipindi hicho watoza ushuru walionekana ni watu wezi, wazurumati, watu wanaoiba pesa za watu, lakini bado Mungu anawaita hivyo hivyo kutoka katika dhambi zao. Ndivyo na sisi leo kama mwinjili Mathayo alivyoitwa, na mwinjili Mathayo akaonyesha dhamira njema ya kuitikia wito wa Mungu kwa kufanya majiundo, kuacha mali zake, kuacha jamii yake, kugawa fedha zake ili kumfuata Kristo. Na sisi pia Kristo anatudai kuacha hayo yote kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ndio maana utaona katika Injili yote aliyoiandika Mathayo anazungumzia habari za ufalme wa Mungu, habari za ufalme wa Mungu. Vivyo hivyo na sisi tunaalikwa tuache mambo yote kwa ajili ya ufalme wa Mwenyezi Mungu. Hakika Yesu hakuja kuita wakamilifu bali huwakamilisha wale aliowaita. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami niliyekuletea Tafakari ya leo ni mimi Fratel Matias Jafet Kuwingwa wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka katika seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele